Tuko na Nandy the African Princess. She's on makeup kama unavyoona, ni kawaida routine yake nadhani. Mambo Nandy?
Poa poa mama.
Safi. Hivi ukiamkaga asubuhi siku yako ikoje?
Nikiamka tu cha kwanza ni lazima nisali and then automatically tu lazima niingie chooni. Nikitoka hapo naoga, najiandaa kwa ajili ya kuendelea na shughuli nyingine.
You take makeups all days, kila ukitembea labda unakuwa na makeup, unapendaga kuwa natural?
No, mimi napaka makeup kukiwa kuna jambo, lakini mimi ni mtu ambaye natembea hivi hivi nilivyo siku zote.
Hongera kwanza kwa nyimbo nzuri na nyimbo kubwa sana.
Asante.
Imekutumia kama muda gani kuirekodi hii nyimbo?
Miezi mingi natoa hichi naeka hichi, nafanya hivi, napumzika kidogo mwezi, miezi miwili, narudi tena nasikiliza. Ni miezi mingi ya.
Labda convincing yako na Mopao ilikuwaje katikati ya mazungumzo yenu? Labda kuna wasanii ambao wana delay kwenye video, wana delay kwenye hii. Wewe uliwezaje kumconvince Mopao mpaka mkaweza kubond na kufanya kazi nzuri mliofanya?
Mazungumzo tu na maelewano. Imetokea tumeelewana ndio maana kazi ikawa rahisi.
Hongera kwanza, una nyumba nzuri na kubwa, lakini moja ya kitu ambacho tumekiona, tumeona picha ya Billnass ndani ya nyumba. Labda unaishi na Billnass kwenye ndani hapa?
Hapana, anaishi kwake, naishi kwangu. Kwa sababu hata mimi kwake kuna picha zangu.
Kwa subscribers, labda unaweza kuambia kitu gani kutokana na video yako ambayo unataka kuiachia hivi karibu na Mopao?
Wakae mkao tu wa kula kwa sababu enjoy na audio nimeshaitoa iko kwenye YouTube, wa enjoy mziki mzuri.
Labda imekugharimu kama shilingi ngapi hivi Nandy?
Kwenye nini?
Video.
Around kwenye milioni 70 na kitu hivi.
Lakini ukisema labda approximation nyimbo, audio pamoja na video na magharama zote ndogo ndogo inaweza kuwa kama inafika kama shilingi ngapi?
Ah, okay, hapo uliulizia video kwanza, okay. Imo huko, yani kwenye kila kitu imo huko kwenye 70, 80, 100 fulani. Umo yani tusitishe watu.
Labda watu wanaulizaga hizi hela watu wanazotumia kurekodi nyimbo na video zinapatikanaje kurudi kwao? Mnazirudisha vipi hizi pesa zenu?
Through shows, endorsement, yeah.
Okay. Kuna hii nyumba yako kuna sehemu labda Nandy unasemaga bwana I love this place. Unapenda sehemu gani sana kwenye nyumba yako?
Chumbani kwangu.
Chumbani kwako. What's the difference kwa chumbani kwako?
Kuna kila kitu ambacho mimi nakitaka.
Basi Nandy bwana, naomba ongee na wapenzi watazamaji na uambie chochote kile ambacho hawakifahamu wanataka kukijua.
Na wapenda sana, wimbo ndo huo, mapokezi nimeyaona, shamra shamra ni nyingi sana. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wateni Anita aje, ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.